E bana, Shishi Food is back. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo rasmi Shishi Food inazinduliwa baada ya mwezi mmoja toka kuvunjwa kule Leaders Club jijini Dar es Salaam, na sasa tuko Sinza hapa jijini Dar es Salaam, na nimepita tu hapa kuona mwanamke huyu wa nguvu, lakini nyuma yake kuna kijana ambaye anapambana, mume wake hapa namzungumzia Rommy, ambaye amekuwa akipambana naye mwanzo mwisho, na siku tatu alikuwa akilala hapa, alikuwa nikipita pita na mkuta hapa, lakini mandhari ni nzuri na tunampa heshima tatu kwake Shilole kwa kazi kubwa sana, lakini pamoja na Rommy kupitia project hii ambayo imerudisha Shishi Food kabisa. Rommy, mambo ni aje?
Poa ndugu yangu, nami.
Pole sana kwa uchovu.
Ah bwana, na usingizi sana.
Siku tatu mzee, siku tatu au mwezi mzima hamjalala hapa.
Sijaenda nyumbani muda.
Muda.
Tupo hapa.
Okay. So far mpaka sasa hivi nimeona mandhari ni mazuri. Mmepambana kiasi gani kufikia hapa?
Haikuwa rahisi wala hakuna kitu rahisi kwenye chochote. Kitu kikishaisha kama hivi unaweza ukaja ukakaa ukaona kwa kukiona unaona easy tu, lakini sasa kwa kukianza from the scratch na kama ulibahatika hata kupita pita maeneo haya before ukaliona ile eneo na sasa hizi jinsi unavyoliona, nadhani unaweza kuona kwamba kazi hapa ilikuwa ni kubwa, mapambano ni mengi. Lakini hata hivyo pia ndio hivyo, tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika.
Okay. Okay. Ni Shilole mpya, Shishi Food mpya hii Sinza. Nikirudisha nyuma kidogo, Leaders Club ilibomolewa, lakini nyie ndio mlikuwa, wewe mume wa Shilole ndio ulikuwa mtu ambao umemcomfort ama kumtengeneza Shilole aone kama jambo la kawaida. Bila shaka ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumuelewesha ama akae chini bana bana, ndio maisha yalivyo, inabidi tukaanze tena upya?
Bwana, ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu pale alikuwa ameshawekeza na alikuwa na uhakika na kipato chake cha kila siku, si unajua tena. Kwa hiyo kuja tu ghafla tena mambo yanatakiwa kuharibika, obvious kama mwanamke kidogo alichanganyikiwa kidogo. Lakini mimi mwisho wa siku kama mwanaume nikamwambia hivi ni vitu vya kawaida, na unajua kama unavyochukua viwanja vya kama unavyochukua hizi viwanja vya serikali, maana yake ni kwamba muda wote unapotaka kiwanja chao basi wewe unabudi kukiachia, ingawa wanakupa taarifa mapema, unajipanga, unafanya vitu, sijui umenielewa. Kwa nikamwambia nadhani tangu mwanzo wakati tumejua kwamba hiki ni sehemu ya serikali, maana yake tangu tunajenga tutokea tujue kwamba hata miaka 10 baadaye, lakini lazima tutafanyaje? Tutaondoka tu. Kwa hiyo nadhani muda umefika, na Mwenyezi Mungu mara nyingi anapotaka kukupandisha huwa anakuchekecha kidogo ili aone nguvu yako iko wapi. Maana yake Mungu anapenda kupeleka vita kwa wanajeshi wake ambao anawaaminia watashinda. Sijui umeelewa? Kwa hiyo alhamdulillah tumeshinda na kwa uwezo wake na kwa watu wote ambao Mwenyezi Mungu amewasogeza karibu yetu ili kuweza kutusaidia mpaka tumefika hapa.
Okay. Nimefika hapa nimeona majengo zaidi ya manne. Moja kuna meni la kwanza, lakini kuna dogo huku, kuna dogo lingine pale, kuna dogo nyingine ambao ni baa na nini, afu kuna jiko pale. Majengo manne. Hapa ni pakubwa zaidi ya Shishi Food ambayo ilikuwepo kule.
Yeah, hapa ni pakubwa. Unajua ile ilikuwa ni ndefu, nyembamba kwa kwenda hivi. Lakini hapa ni pakubwa zaidi sana sana, na unaona kabisa kuna eneo tena lingine kubwa zaidi, si umeliona hapo? Yeah, kwa hiyo space kubwa zaidi. Kwa hiyo hapa ni pakubwa zaidi.
Okay. Okay. Na investment hapa ni imekula kula mzee Mtoni.
Hapa bwana, nisiwe muongo mbele za Mungu, hela bwana hapa imeenda sana. Yaani kwa kushuhudia tu ni kwamba hela imeenda nyingi. Approximate siwezi kujua ni shilingi ngapi exactly kwa sababu sio mimi nilikuwa nafanya hivyo, lakini kwa kuhisia hisia hapa hela hapa nyingi sana imeenda.
Zaidi ya milioni 100.
Nisiwe muongo, haijafika 100 lakini inakaribia.
Inakaribia 90 na 90.
Inakaribia hivi kwenye 90, 80 na kadhaa, 90 na kadhaa. Inafika sana sana kabisa bila chenga.
Okay, swali la mwisho kwa sababu tulikuwa hizi ni round up leo, tutakuwepo hapa kutwa nzima kuhusiana na huyu ni msanii wa muziki lakini pia ni mdau wetu mkubwa sana, tumekuwa tukipambana naye mwanzo mwisho, tumekuwa tukimuona ni mwanamke wa nguvu.
Mwanzo mwisho.
Kwa hiyo leo tutakuwepo hapa, update na matukio yote yatakuwepo hapa, interview zetu zitakuwepo hapa tukisherekea mafanikio yake pia kama mdau wa sanaa.
Yeah, for real.
Labda kupitia hii wiki ya wanawake duniani, Shilole pia anaonyesha anafanya kitu. Wewe unaweza kumzungumzia kwa maneno machache Shilole, kwa yapi ambayo unaweza kusema ni mwanamke wa namna gani kwako wewe?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, wakati mimi hivi ninavyo, wewe kwa sababu uko kwenye maisha ya Shishi, ingawa huko sana pia. Mtu yote ambaye yuko nje ya maisha ya Shishi anasikia tu Shishi ni mpambanaji.
Si umeelewa? Unaweza ukalichukulia poa hilo neno kwamba Shishi ni mpambanaji, yani unaweza kuchukulia tu ni upambanaji. Ila tangu niwe karibu kwenye maisha ya Shishi kiukweli nimekuja kugundua yani da bwana huyu ni mpambanaji, yani kuna ule upambanaji alafu kuna upambanaji. Yani ni anapigana vita ambazo sometimes mimi na yeye kuna muda tunagombana. Sio kwamba naongea kwamba namsifia au vipi. Yani mimi mwenyewe kuna muda mimi na yeye tunagombana, mimi namwambia hii haiwezekani. Yani hii haiwezi kuwa. Afu atakwambia hii itakuwa. Mimi nasusa, sio umeelewa? Yani kuna muda mimi nasusa nasema yani wewe fanya alafu mimi usinishirikishe kwa sababu mimi najua haitokuwa. Kwa hiyo sasa utakuja kuleta matatizo alafu baadaye utakuja kuniambia oh matatizo tushirikiane, kwa sitoshiriki. Kwa mimi kuna muda najitoa. So hapa tu mpaka tunajenga Shishi Food Dodoma unajua. Yaani kuna muda mpaka mimi nilishajitoa kwamba bwana itajijua mwenyewe. Lakini unakuta mtu ukikaa yani kakaza mpaka ile issue imetiki. Unakuja kusema se. Ah bwana basi tena. Yani unamnyanyulia mikono. Kwa sababu hata kipindi tunatafuta eneo pia. Yaani mimi kuna eneo nilikuwa namlazimisha kwamba bwana ilichukue tu ili bwana, hatuwezi kupata lingine bwana. Da hapa bwana maeneo yameshajaa. Unajua wale watu wenyewe serikali wana kabisa wanatuambia bwana maeneo huku hamna. Tutapata, wewe tulia. Bwana tuchukue eneo tulipata Masaki. Bwana tuchukue ili bwana hatuwezi kulichukua. Bwana tuchukue kwa sababu mimi mpaka nikamwambia bwana sikiza. Wakuvunjie pale Shishi Food. Wakishavunja pale na eneo huna. Mimi sitohusika. Yaani wewe sasa utajua mwenyewe. Lakini mimi nishakwambia eneo ni hili, wale wakivunja tuje tuchukue vitu tuweke hapa. Sio kama unielewa. Anasema bwana waache wavunje, lakini mimi nakwambiaje nitapata eneo lingine zuri. Mimi mpaka nikaona bwana mimi naomba niende zangu Dodoma nikapumzike. Mimi nikapata zangu gari Dodoma. Mimi mpaka Shishi Food inavunjwa pale ya da, mimi sipo, mimi niko zangu Dodoma kwa sababu nilishasusa. Kwa sababu nilishaona eneo lipo la rahisi. Sio umeelewa, tunaweza tukalipata faster faster. Lakini naangania kutafuta eneo kubwa zaidi nzuri. Sasa mandhari sasa hizi utapata wapi eneo kubwa zaidi nzuri? Oya akapambana we, vita we, mpaka siku ya kuja kunipigia simu bwana ipata eneo Kijitonyama kwa nyuma kule. Mimi ndo narudi kutoka Dodoma kuja kukuta eneo ndo hili. Vurugu za hapa yani mpaka kuna eneo limekuwa hivi. Oya, mpambanaji sana. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja, ni binadamu ambaye kukata tamaa kwake ni mwiko. Yaani neno kukata tamaa kwake ni mwiko. Yaani anatufundisha na anawafundisha watu wengine wote kwamba siku utakayokuwa unazikwa. Yaani mimi tangu nikae na Shishi nilichojifunza siku ambayo umezikwa yani unazikwa. Ile ndo siku ya kukata tamaa.
Okay.
Lakini unapokuwa kwenye dunia una hema unatembea au sio bwana, una afya njema Mwenyezi Mungu amekujalia. Never give up. Never ever give up.
Okay. Cha mwisho tumeona wanaume wengi wamekuwa wakiwazuia wanawake wao kufanya biashara, lakini wewe uko tayari, unaweza ukasafiri kwenda Dodoma, unamwacha yeye anahangaika, na hili sio kuchungana chungana. Kwa nini hiko hivyo? Wanaume wengine wamekuwa na kasumba hiyo.
Mimi nimemkuta kwenye mazingira hayo, kwa hiyo siwezi kumpangia sana, lakini nimemkuta ni mfanya biashara, nimemkuta mpambanaji, si umeelewa? Alafu bila kupepesa macho ni kwamba kipato chake na changu mimi ni vitu viwili tofauti. Yeye amenizidi kidogo kipesa. Sasa familia inaendeshwa na yeye na mimi, ingawa yeye anaendesha kwa asilimia kubwa, nisiwe mwongo kwenye hilo. Kwa hiyo siwezi kusema eti nambana bana sana, mwisho wa siku tufeli wote. Nitakuwa sina akili mwenda azimu. Si umeelewa? Nimemkuta na watoto wake, ukoo, familia yake yote iko kwenye kichwa chake huyo. Sasa unapotaka kumbana, maana yake kuna watu wengi nyuma yake, utawafelisha. Misingi ya ndoa as long as inafuatwa na kila kitu kipo sawa, haendi sehemu bila kuniaga, na uhakika naenda sehemu fulani, basi mengine mimi namwachia Mungu tu.
Okay.